وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uchaji Mungu hiya wasiyatullah, ni wasia wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lilawwalina wal akhirin. Mwenyezi Mungu wasia huu amezihusia umam zilizokuwa za kwanza, na kisha wasia huo huo akahusia wale waliobakia katika dunia katika umam za mwisho ambao ni sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, na tumekwisha wahusia wale tuliowapa vitabu kabla yenu, na nyinyi pia tukawapeeni wasia huo ambao tunapatia wenzenu waliotangulia, ya kwamba mcheni Allah. Ni nini maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala? Tumuulize maneno haya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ali bin Abi Talib anasema at-taqwa, taqwa ama kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake huwa al-khawfu min al-jalil, ni kule kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa maficho kwa peke yako na wakati wa dhahiri mbele za watu, bado wewe unamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wala amalu bitanzil, na kufanyia kazi yale yaliyoshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kuifanyia kazi Qur'an. Wal istidadu liyaumi rahil, kisha kufanyia maandalizi siku ya safari. Hii ndio maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba atakuwa anamcha Mola wake jalla jalaluhu, kwanza atakuwa daima anamhofu Allah tabaraka wa taala, kisha anajituma kadri anavyoweza kufuata katika ayati al-Quran al-azim, zile aya za Qur'ani kuzifuata. Allah anasema fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u, mcheni Allah kadri muwezavyo na musikilize na mutii. Mkishasikiliza mawaidha muwe na nini? Na utiifu. Kwa hiyo takwa ni kumhofu Allah na kufanyia kazi Qur'ani na kujitayarisha Muislamu kwa siku ya kusafiri, bi maana siku ya yeye kuondoka duniani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii Muislamu ajiandae nayo, ajipange nayo, ajue kwamba ipo siku itafika, na malakul maut akishatokezea kwako ama kwangu, hatokezei bahati mbaya akaja akasema ndugu yangu afwan, nilikuwa nakosea, nilikuwa sio wewe, wallahi nilikuwa nakosea ndugu yangu afwan, mpaka mwaka ujao inshallah. Akishatokezea malakul maut, fahamu ya kwamba akishakuwa malakul maut ametokezea, hii ndio siku ya kusafiri. Sasa siku hii inatakiwa tujiandae nayo. Hiyo ndio maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kabla niingie kwenye kusudio langu ambalo Hasanat. Hii ndio njia anatumia. Na nikaweka azma na nikamshauri ndugu yangu hapa Ustadh Miaraj ya kwamba tuanzishe darsa katika msikiti wetu huu wa Madina kila baada ya alasiri siku ya Jumapili, na darsa hii itakuwa ni darsa mustaqillun, darsa ya kuendelea. Ikiwa sasa hivi tutazungumzia fadhila za Ramadhani kwa sababu zipo karibu, lakini makusudio hasa tukimaliza masala hayo ya Ramadhani tutaingia kwenye somo zima ya alfiqhu alibadat. Tutakuwa tunasoma fiqh ya ibada ala dhawi alkitabi wa sunna, katika mwangaza wa kitabu cha Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya kuzungumzia fadhila za Ramadhani ambazo tutaanza nazo ili kujiandaa na masiku ambayo yako mbele yetu, tukimaliza habari hiyo tunaingia kwenye masala ya fiqh, na kitabu ambacho tutaanza nacho wakati huo, tutaanza na kitabu Matnul Ghayat wa Taqrib li Abi Shujaa. Tutasoma kitabu Matnul Ghaya cha Abi Shujaa katika madhahib ya Imamu Shafi'i. Tutasoma kitabu hicho, kikiisha tuje kwenye fiqh zingine. Lakini kwa leo nataka kugusia kwa uchache fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa nitatumia ukurasa mmoja wa peji hizi nilizozikamata mkononi mwangu, kisha ziendelee peji baada ya nyingine mpaka tumalize kurasa hizi, na kila kurasa itakuwa na siku yake. Kwa hivyo kwa leo tutumie dakika chache 30 ama 35 ili tupate kuyajua mawili au matatu ya mwezi unaotukaribia. Akisema Amru ibn al-Qais rahimahullah, anasema bwana huyu Amru ibn al-Qais Allah amrahamu, tuba liman aslaha nafsahu qabla Ramadhan, kongole kwa yule ambaye ataandaa nafsi yake, atatengeneza nafsi yake, atasafisha nafsi yake kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla ya Ramadhani kuingia, basi ana zawadi kubwa yule ambaye kwamba atachukua maandalizi kabla kufikiwa na nini? Na Ramadhani. Maandalizi gani? Je, ni maandalizi ya pishoni? Kwa sababu tushazoea Waislamu kwamba Ramadhani ikiwa karibu, kila mmoja na maandalizi tofauti. Kuna yule ambaye ana maandalizi ya nyumba ipigwe rangi upya yote, curtain za nyumba zibadilishwe, bedsheet zije mpya, mattress mpya. Kwa sababu nini? Ya Ramadhani. Wako watu sampuli hiyo. Hayo ni maandalizi ya kivyao. Na kuna wale ambao maandalizi yao baada ya kwamba wamekaa miaka yote kwenye zinaa bila kuoana, ikifika karibu na Ramadhani maandalizi yao wanaingia kwenye kuoana. Sasa hayo ni baadhi ya maandalizi ya watu katika jamii ya nani? Ya Kiislamu, kwamba sasa Ramadhani ipo karibu, wale ambao washazaa watoto wawili watatu, sasa tuoane. Maandalizi. Miongoni mwa maandalizi baada ya kuoana, kwa sababu haiwezekani, lakini itabidi sasa urudi nyumbani mpaka Ramadhani ikiisha utarudi. Kwa hivyo jamaa anamchukua mbuzi wake anamregesha nyumbani mpaka Ramadhani ifanye nini? Iishe. Ama mimi nitakuwa chapa hapa, lakini nitakaa na rafiki yangu mpaka Ramadhani ikiisha nitarudi. Hayo ni maandalizi ya baadhi ya watu katika jamii ya nani? Jamii ya Kiislamu. Kwa sababu zinaa haimtoi mtu kwenye nini? Uislamu. Tunasema ni jamii ya Kiislamu. Dhambi ambalo linakwenda kumtoa mtu kwenye Uislamu ni ashirk. Kwa pamoja na hali kama hizo, je, maandalizi ya faida, maandalizi mema ambayo Muislamu anatakiwa ayachukue kabla Ramadhani kumfikia ni yapi? Ndiyo bwana huyu Amru ibn Qais akasema, tuba liman aslah nafsahu qabla Ramadhan, kongole, zawadi, tuzo na neema kwa yule ambaye ataitengeneza nafsi yake vyema kabla ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kwanza aitengeneze kwa wingi wa ibada. Tatu, aiandae kwa kuja kufanya visimamo vya tarawehi bila kuogopa wala kuwa na Bweteka. Nne, ajiandae kwamba Ramadhani ikiingia kuna miongoni mwa sadakati ambazo nitatoa. Tatu, akae akifahamu kwamba Ramadhani hiyo na mimi pia nitatayarisha tende zangu nitakuwa nikifuturisha nazo Waislamu msikitini. Kwa hiyo hata kama sio kuzileta msikitini, lakini tena magharibi ikifika unabeba pleti yako ama unabeba paketi yako, ukija unampatia kila Muislamu konde moja. Sisi Waislamu tumezoea tule tende mpaka tukitia mikono nyuma, swala inaendelea, tunakula tende, si ndio? Waislamu iftari peke yake mtu ale mpaka kwenye swala anateuka. Lakini kumbe kuikata saum tende moja inatosha, ama hata nusu ya nini ya tende. Ile tende moja ikatwa mara mbili. Masahaba wa Mtume alikuwa anafyoza ile tende, kisha anatoa anampatia mwingine. Sisi tunaweza? Mapenzi yetu yamefikia hapo kwamba sisi Waislamu tumefikia pahali ile tende acha kuikata, utie mdomoni ufyoze, utolee mwenzako mpe, naye afyoze apatie mwingine afyoze. Twaweza? Hatuwezi, kwa sababu ule upendo wa Uislamu haupo tena, bali upendo uliokuwa nao masahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila mmoja anamtakia mwenzake khair, anamtakia mwenzake khair, tofauti na sisi. Kwa hiyo fadhlu Ramadhan, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan ambazo tunakwenda kuzikuta hivi karibuni, ikiwa fadhila hizi tukiishi nazo ndani ya mwezi huo tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tufahamu ya kwamba inatakiwa Waislamu an na'rifa li hadha dhaifi qadrahu, tufahamu kwanza fadhila, heshima ya mgeni huyu anayekuja. Kwanza Muislamu afahamu fadhila na heshima na cheo cha mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Akilishafahamu hili Muislamu hatocheza draft mchana wa Ramadhani akidai kwamba anaongoa saumu. Akishafahamu utukufu wa Ramadhani hatocheza karata akisema anaongoa saumu. Akifahamu heshima na utukufu wa Ramadhani hatopiga keram wakati wa mchana wa Ramadhani. Haya ni miongoni mwa maandalizi vijana wafanya. Watu wanakwenda feri, wanachukua kadi, karata zile, wanashinda na hizo asubuhi yao mpaka jioni yao. Baada mimi sitaki kutoka toa sababu nimefunga, wanacheza karata. Wanafahamu hawa kiwango na heshima Ramadhani kwamba huu ni mwezi wa Qur'an. Ni time ilikuwa hata msikiti usifungwe 24 hours kwa sababu ya wingi ya waumini ambao walikuwa wanasoma nini? Qur'an msikitini. Lakini watu wanakwenda kununua karata sasa. Wakae sitting room pale nyumbani, madada, mashangazi, vijana, watu wanacheza karata ili watu waongoe saumu, ile njaa wasisikie, kwa sababu ni njaa. Ile njaa wasisikie. Ndio Mtume akasema ruba saimi ayakuna min siyamihi, uenda yule mwenye kufunga ikawa kwenye hiyo funga yake anaodai amefunga, ayakuna juu wal atash, inaweza kuwa tu ni njaa na kiu. Naam, umeshinda kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini mahesabu kule juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni njaa na nini na kiu. Ndizo funga sampuli hizi, funga za kutulizwa na karata, funga za kusukuma na draft, funga za kwenda akishapiga tamara maji jioni tu anatafuta rosta yake kwa kabla hata swala hajaswali. Acha anasema nataka nichangamshe bongo kwa asubuhi kwa mwa kichwa, anaanza na sigara. Ashafungua somo yake, anaodai amefunga, lakini baada ya funga hii hata haja swali maghrib, anaweza akawasha sigara hapo kwa msikiti, kisha ndio ingie nayo nini aswali. Sasa funga sampuli hii Ni funga ile inayoitwa njaa na kiu, kwa sababu Mtume anasema asomu jannatun yustajannu biha anin nar, funga ni kinga, kinga ambayo anaepushwa nayo mtu kutoka na nini? Na moto. Sasa kama hii funga inamfanya mtu asiende motoni, mbona sisi twafunga lakini baada tu ya iftar tunarudi kwenye mambo ya motoni? Kwa nini? Ikiwa hii funga ina pawa ya kumfanya mtu asiende motoni, lakini mbona haijakuwa na pawa kwako ama kwangu kunifanya mimi sivute tena sigara, kunifanya mimi nisile tena muguka, kunifanya tena mimi vile vitu vya haramu ambavyo tumekomeka navyo asubuhi mpaka jioni tuviache kabisa. Ikiwa hii funga kweli inamzuia mtu kufanya nini? Kutoingia motoni. Lakini eti funga ishindwe kumzuia mtu kuvuta nini? Sigara. Bimaana hii si funga, hii ndio ile njaa na kiu. Tawala mai, njoni pamoja nami tupate kuzifahamu fadhaili za Ramadhani ili tuweze kujiandaa Waislamu juu ya masiku haya. Kwanza tufahamu ya kwamba hii Ramadhani ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam birisalati al-islam ila an-nasi kafa. Ubora na utukufu wa Ramadhani, kwanza tufahamu ya kwamba Allah tabaraka wa taala alimtumiliza mtume wetu Muhammad ndani ya mwezi huo. Yani ile siku Allah anamwambia qum faanzir, ilikuwa ni Ramadhani. Hapa Allah anampatia oda mtume wetu kwamba sasa Muhammad, simama uonye. Ilikuwa ni mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Kwa risala ilianzia wakati gani? Utukufu wa kwanza. Tufahamu ya kwamba mjumbe wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani kuanza kuteremshwa ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa fihi nuzila al-Qur'anu al-Karim, na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu Qur'ani ilianza hapo kushuka, na ni wakati ambao Jibril alayhi salatu wasalam ndiyo muda alikuwa akija na mdarisisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ni shahrul Qur'an, ni mwezi wa Qur'an ambapo Muislamu anatakiwa mwezi huu ahitimishe Qur'ani mara moja au mara mbili au mara tatu ama zaidi ya mara tatu. Muislamu asome Qur'ani kutoka mwanzo mpaka mwisho, aianze tena mwanzo mpaka mwisho. Swali la kuuliza, hii Qur'ani itasoma vipi mwanzo mpaka mwisho wakati hata kusoma vizuri? Na Muislamu atasoma vipi Qur'ani wakati hajakuwa tayari kukaa chini akisoma Qur'ani? Huku Imam Albani rahimahullah anasema hafu auladakum ala almasajid, Waislamu waimizeni watoto wenu kupenda misikitini. Waislamu wawaimize watoto wao kupenda nini? Misikiti. Bimaana vijana wetu iwe sehemu zao, maskani zao ni wapi? Ni msikitini. Tuwaimize, kwa sababu akija msikitini atasikia maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akija msikitini Qur'ani zile za shikavumbi. Baada tukishawahimiza kwamba maskani yao yawe ni msikitini, kisha anasema wala hifdhul Qur'an, tuwahimize juu ya kuhifadhi Qur'an. Tuwahimize hao watoto juu ya nini? Ya kuhifadhi Qur'an. Kwa nini tuwahimize? Walakum mithlu ujurihim, nanyi mutapata mfano wa malipo yao wanapokuwa wana wenu wanakaa msikitini temu zote, ajiri wanaozipata na nyie mnazipata kule makazini kwenu. Qur'ani watakayohifadhi wakaisoma na kuifanyia kazi, na nyie mtapata ajiri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyu Muislamu atakayesoma Qur'ani Ramadhani akirejelea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, kwanza malezi yake huko nyuma alilelewa kwenye Qur'ani. Je, anajua kusoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Na je, anavyosoma ni sawa sawa?
Kwa sababu hiyo ndio miongoni mwa zile fadhila za nini? Za Ramadhani. Herufi moja ya Qur'an, Alif Lam Mim, herufi ngapi hizi? Tatu. Herufi hii moja alif analipwa ngapi? Muislamu. Kwenye Qur'ani shekhe, mtu akishasema alif lam mim, mtume anasema tunalipwa ngapi shekhe? Naam. Herufi tatu hizo unalipwa kwa 30. Bimaana herufi moja 10, herufi nyingine 10, herufi nyingine 10. Ila 700 adhif, mpaka mara ngapi? 700. Na ikiingia Ramadhani sio tena 10 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Mwenyezi Mungu anamkunjulia hizo ajri kwa mtakaye. Kwa hivyo Ramadhani inapoingia sasa ajri zinapanuliwa tena, sio tena zile za 10 10. Kwa hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza ni mwezi ambao Mtume alitumilizwa ndani yake, na ni mwezi ambao Qur'ani imeshuka. Kwa mujibu wa Qur'ani, Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan. Mwezi huu wa Ramadhani ni mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an. Qur'ani ambayo kazi yake ni kuongoa watu min ad-dalala ila al-huda, kutoka kwenye upotofu kwenye nini? Uongofu. Watolewe kwenye giza la ukafiri hadi kwenye nuru ya nini? Ya tauhid. Kutoka kwenye giza la ushirikina hadi kwenye nuru ya nini? Ya imani. Hiyo ndio kazi ya Qur'an. Wa bayyinatin min al-huda, na hii Qur'ani imekuja kuweka wazi kutoka kwenye nini? Uongofu. Bimaana kutoka kwenye vitabu vilivyotangulia, Qur'an imekuja kubainisha zaidi ahkam ash-shar'i kutoka kwenye vitabu vilivyofanya nini? Vilivyopita. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani bado masiku machache utufikie, ni mwezi wa Qur'an. Kwanza tulibebe hilo ya kwamba inatakiwa Muislamu afanye juhudi kubwa, hata kama haitofika mbali hiyo Qur'an, basi ukamilisha walau mara moja. Muislamu ahakikisha anakamilisha Qur'ani ndani ya huu mwezi walau mara moja. Hii ndio fadhila ya leo tuizungumzia juu ya Ramadhani, na tukomee hapo kwa sababu ni mara ya kwanza, ni siku ya kwanza. Sitaki niwachokeshe ndugu zangu Waislamu. Tunapofika mbele insha Allah, kama nilivyoahidi kwamba tunazungumzia kwa saa moja tu peke yake. Kwa hiyo insha Allah taala tufahamu ya kwamba wajibu kwetu, fadhila katika zile fadhila za Ramadhani ni kusoma Qur'ani kwa wingi, usiku wake na mchana wake. Muislamu ajaribu akamilishe Qur'ani walau mara moja kwa mwezi mzima, akiweza mara tatu kwa mwezi, akiweza mara mbili kwa mwezi, kwa idadi atakayoweza. Watukufu Islam, darsa hii ni darsa ambayo itakuwa ni yenye kuendelea kama vile kwenye misikiti mingine. Kwa hivyo wewe Muislamu, ikifika Jumapili alasiri, ukitoka pale nyumbani ukisema nenda msikitini, sema nenda msikitini na kuna darasa inaendelea, nitarudi kuchelewa. Eka hiyo time, kwa sababu unapokaa tu dakika zako 10 ama 20 ama nusu saa kusikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala, hizo dakika hizo utatamani muda wako wote wa maisha yako ilikuwa ni za kazi hiyo, kukaa kusikiliza darasa, kwa sababu ukishakaa msikitini kusikiliza darasa, Mtume anasema illa nazalat alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu huwateremshia hao watu nini? Malaika. Malaika ambao huwafunika kwa mbawa zao za nini? Za rahma. Na Mwenyezi Mungu akawateremshia nini? Asakina, utulivu. Kisha Allah baada ya kuteremsha utulivu, Mwenyezi Mungu akawataja hao watu hicho kikao kwa wale waliokuwa nao kule malaika, malaika angalieni waja wangu kule wamekaa tulizana, wanasikiza ujumbe wangu. Kwa hiyo inakuwa ni sifa mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana ile record ikishaenda mbinguni unakwenda na record safi. Leo mtu anakaa kwenye banda la mpira kwa sababu ya mpira, harufu za mugoka ndani, harufu za bangi ndani, harufu za sigara ndani, harufu za mashozi ndani. Si uongo? Kwani mkitaka kushuka mnatoka nje?
Sheikh Bilal, wale jamaa kwenye boli kule wakitaka kujamba wanatoka nje ya jamba, sikile watu, sio wanajambia ndani. Yote hiyo wanavumilia dakika 90. Tena hata hizo harufu zikikufa kwenye pua zao hasikii. Unaweza sikia harufu za mashuzi kama perfume. Kwa sababu hao wenyewe hata kuoga hawaogi. Hawaogi. Wale wana wapenzi wa mpira wanaoga. Ama wale Waislamu wanakwenda huko kuangalia mpira, hizo harufu haziwakeri. Kule hawatoki dakika 90. Watashuta humo ndani, majasho humo ndani, mugoka ndani, bangi ndani, kila kitu. Hawatoki. Lakini kwenye darsa 25 minutes, 30 minutes. Bana, nilikuwa tuko busy kidogo. Utakuwa busy mpaka kaburini. Kama uko busy duniani, bado akhira huko ndo watu uko busy kweli. Kwa hiyo inshallah tutenge muda kuanzia Jumapili ijayo inshallah taala, tufahamu kwamba kuna darasa kama kawaida na itaendelea mpaka pale Allah atachukua roho zetu. Hiyo ndio azma yangu, na nyinyi mtuombee, na mkituona tumepotea Jumapili ya kwanza, mkiniona niulizeni, ustadhi, vipi tukuoni? Kwa sababu hata Ibilisi anapambana tusitoe nini darasa. Wanapambana hata mashetani. Kwa hiyo mkiniona ustadhi bado nimepotea siku ya kwanza ya pili, Jumapili zinaisha, uniulize ustadhi, bwana tuko tena kwenye darasa yetu. Hiyo ndio Waislamu kusukumana mbele. Lakini hata ustadhi siku hizi hayupo. Sio hivyo. Unauliza. Baada nilikuwa na dharura. Lakini Jumapili ijayo inshallah tupo. Namna hii. Na tukifanya hivyo tutapata kupata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo mengi machache, Allah atubariki na atupe afya na turuzuku tauba kabla hatujafa. Atupe taufiki ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kuaga dunia. Allah atupunguzie maumivu ya kifo. Allah atupunguzie maumivu ya kifo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.